Bandari ni eneo nyeti, hivyo katika kufanya uboreshaji wake, suala la mazingira linapaswa kupewa kipaumbele chake ili kuleta tija katika ukusanyaji wa mapato ya nchi. Taarifa zaidi na Emmanuel Samuel.
Awali, kabla ya kukagua maeneo mbalimbali ya bandari ya Dar es Salaam ikiwemo lango la kuingilia meli katika bandari hiyo, bodi hiyo ikapata wasaa wa kukutana na watendaji wa bandari ya Dar es Salaam ambapo shughuli zinazofanyika bandarini hapo zinawekwa wazi.
Tuna shehena tofauti tofauti tunazozihudumia, shehena za mizigo mchanganyiko, shehena za makasha, magari, shehena hizo za vitu kama salfa, lakini tuna mafuta hapa ambako leo tupo tunahudumia mafuta.
Lakini je, ni kwa kiasi gani shughuli hizo zinatekelezwa kwa kuzingatia miongozo na kanuni za uhifadhi wa mazingira?
Changamoto ya mafuta tuliwaeleza, kwa sababu ni jambo ambalo halifanywi tu na TPA peke yake. Miundombinu hii kila wakati lazima ikaguliwe na kurekebishwa, ile ambayo kwa kweli unaona inakuwa na leakage mbalimbali baharini na nchi kavu, basi lazima wote kwa pamoja tuchukue hatua za haraka.
Shughuli ya kuchimba au kupanua sehemu ambayo meli zinaingia, tunazalisha udongo, mchanga ambao usipowekwa vizuri unaweza kuwa na madhara kwenye mazingira. Kwa hiyo kuna stadi au utafiti ambao ulifanyika kuona ni namna gani bora ambao tunaweza tukatupa huu mchanga ambao tunautoa.
Tunapokea taka kutoka katika meli mbalimbali zinazokuja na tuna utaratibu ambao tumejiwekea. Taka hizo zinapokelewa katika zile taka ambazo ni hatarishi zinazotoka kwenye meli zinachukuliwa na watu ambao wamepata vibali kutoka katika mamlaka husika.
Licha ya bodi hiyo ya wakurugenzi kutoka Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC kuridhishwa na maboresho yanayofanyika katika bandari ya Dar es Salaam, zipo baadhi ya changamoto zinazohitaji ufumbuzi ili kuendelea kuifanya bandari hiyo kuwa ya mfano Afrika ya Mashariki.
Na sehemu kubwa ya haya mabomba ni mabomba ya binafsi, sio ya TPA. Okay, wengi tumeona kwamba kuna madipoti, matenki makubwa ambayo yanapokea haya mafuta. Kwa hiyo ni kipindi ambacho nafikiri tutachukua nafasi ya kukaa na wale ambao waagizaji wa mafuta kutoka nje ya nchi ambao ni binafsi au wanaopokea kwenye matenki, tuweze kuongea nao jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuboresha miundombinu hiyo ambayo imekuwa ni sehemu ya uchafuzi wa mazingira kwenye bahari.
Kila mahali ambapo panaonekana kwamba panakuwa na tatizo, mara moja wanaita wadau wanaohusika, wanasaidiana katika namna ya kuweza kutatua matatizo hayo. Jambo hili ni zuri na ni jema na tunaona kwamba liweze kuendelea.
Deep Sea ni eneo ambalo lina wadau wengi, hususan mdau mkubwa kule ni mdau wa uvuvi. Tumeona hivyo na tunashauri sasa mamlaka ya bandari ikafanye sasa kitu tunachoisema ni tathmini ya kimkakati ya mazingira.
Eneo la kuhifadhi mchanga kwenye bahari kuu unaochimbwa kwenye lango la kuingilia meli katika bandari ya Dar es Salaam ni miongoni mwa maeneo yaliyotembelewa na bodi hiyo ili kujionea namna upanuzi wa lango la kuingilia meli unavyofanyika pasi kuathiri mazingira. Emmanuel Samuel, TBC, Dar es Salaam.